Baby, mke wangu, sina kuongelesha. Kwa hiyo baby, swala la kuhama umelichukulia serious kiasi hicho? Yaani mpaka nakuongelesha hutaki kunijibu chochote. Ha? Umejinunisha tu. Hebu nisikilize nikwambie. Unajua kuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna vitu vingi sana vya kufikiria kwa ajili ya kumprotect mtoto wetu. Na sio hivyo ambavyo unafanya. Nikwambie kitu kimoja, hebu acha kabisa mambo ya kitoto. Kwa sababu unavyokasirika hivyo unamuaffect mpaka mtoto tumboni. Unafikiri mtoto akitoka na makunyanzi usoni, mtoto anatoka na visirani, mkorofi asikii. Wazani kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya wewe kukasirika ovyo. Hebu acha mambo hayo bana.
Unajua swala la kuhama kwako halina umuhimu kabisa, kwa sababu unaliangalia kwa macho ya kawaida, ila kwangu lina umuhimu kuliko unavyofikiria.
It's a morning now. Sitaki kabisa kupigishana kelele na wewe. Na sitaki tuanze kuzungumzia vitu ambavyo nimeshakwambia haviwezekani. Nimeshakwambia swala la kuhama haliwezekani. Nahitaji nimwage mwanangu niende kazini.
Umwage mwanao?
Yeah, kwa sababu kila siku nafanya hivyo.
Unaweza ukaenda tu. Haina umuhimu wa wewe kumwaga mtoto ambaye humjali.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu
Lala, sasa hivi umeanza ujeuri, si ndio?
tabaki wangu, ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu na daima utakuwa wangu. Unauma, unauma, moyo yanauma, yanaumiza, yanauma mapenzi.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari, hafananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Mume wangu, umeamka?
Hivi wewe mbona unakuwa kama mti wa mpapai, mti ambao haufai kwa mbao wala haufai kwa kuni? Unaona, leo ni siku ambayo nimeamua kupumzika nyumbani, alafu wewe unaimbaimba nyimbo zako za ajabu ajabu tu, unanipigia makelele, nashindwa kupumzika.
Samahani.
Hiyo samani yako itasaidia nini? Inaweza ikanirudishia usingizi wangu? Yaani ingelikuwa ni watoto wanapiga kelele humu ndani, mtu anashindwa kulala kwa sababu ya watoto, ingelikuwa ni sawa. Lakini wewe ni mtu mzima, mwanamke mkubwa kabisa wewe, ndio unaamua kunisumbua mimi nishindwe kupata usingizi. Kwa hiyo unanikwaza kwaza asubuhi asubuhi.
Mbona hapa tunapenda sana ugomvi? Yaani mimi kumwabudu Mungu hapa inakukera nini? Eh?
Wewe wa kumwimbia Mungu? Ungelikuwa ni mtu wa kumwimbia Mungu, ungeshaimba toka siku nyingi tu, na hilo tumbo lako lingebeba mimba. Anayekudanganya wewe ni yule mtapeli, yule mchungaji yule ndo anayekudanganya danganya tu kirahisi rahisi tu. Sasa sikiliza, sitaki tena kumuona yule bwana hapa ndani. Sitaki kuja kusikia yupo au kushuhudia yupo humu ndani. Mbona nisumbua sumbua kila idara, kila kona, wewe unanisumbua tu.
Kubebi mimba, makelele asubuhi, mtu anashindwa kurelax, mtu anashindwa kupumzika. Why? Kwa nini?
Pato, ujue kuna muda unatakiwa yani upunguze huo mdomo wako. Uchunge sana maneno unayoongea. Sasa yule mtumishi amekufanya nini?
Nimeshakwambia sitaki tena kumuona hapa. Sasa wewe endelea kufanya mambo ya kushindana na mimi. Halafu wewe hujanioa mimi ndo nimekuoa, wewe ni mwanamke tu. Huyo mtumishi wako unayemuita sijui mtumishi, sihitaji kumuona tena humu.
Kwani Pato yaga unajikuta nani? Eh? Hivi unajua kuna muda nashindwa kabisa kukuelewa. Yule mtumishi akija hapo yeye nakukera nini Pato?
Unasema najikuta nani? Hivi wewe unaelewa unachokizungumza kweli? Yaani haujui mimi nazungumza kama nani? Labda nikufahamishe kama umesahau. Anayezungumza hapa ni mume wako. Na anachozungumza anamaanisha. Sasa wewe jitoe ufahamu, jikate kichwa, alafu uona kama nachukulia masiara ili jambo. Yaani bora ningelikuwa nabishana na mtu ambaye amenizalia watoto mundani. At least ingekuwa ina make sense. Nisikilize. Mimi nishamaliza ukurasa. Sasa nimkute wakati mwingine humu ndani utakuja kujua akili ya Pato ikoje.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Kwako nakujaga tu mwenyewe, lakini leo umenipigia simu. Kulikoni? Kuna nini BFF?
Hii hata siko sawa kabisa shoga yangu.
Hauko sawa?
Ndio, yaani nina stress kibao hapa wewe acha.
Shida nini? Maana mimi ninavyojua sasa hivi unatakiwa uwe na furaha, ukizingatia nyumba yako ina amani.
Yaani hiyo amani kwa sasa hivi ndio haipo tena.
Nini kimetokea?
Unajua Kamila, nyumba zote nilizokuwa nikishika kabla hii zilikuwa zinaharibika. Sasa nikawa najiuliza shida itakuwa iko wapi. Ila nikawa nimejaribu kumshirikisha mtumishi wa Mungu. Akaniambia shida iko kwenye hii nyumba. Na nikitaka kujifungua salama lazima nihame kwenye hii nyumba. Nimemshirikisha mume wangu lakini hataki kabisa kuelewa hilo jambo.
Lakini BFF, mbona hayo maamuzi mimi naona yamekuwa ya haraka sana? Alafu kuhama sio kitu rahisi ujue. Pia ukizingatia hiyo hali uliokuwepo nayo.
Yaani najua kabisa sio jambo rahisi. Lakini kwa ajili ya usalama wa mtoto wangu lazima nifanye hivyo. Unajua kubeba mimba hadi kufika hapa sio mchezo eti.
Kweli hata mimi naelewa sio kitu kirahisi. Maana mimi mwenyewe naitafuta kwa hali na mali. Nibebe tu niwe na amani.
Yaani ndio maana kabisa sitaki mimba iharibike. Nitajaribu kivyovyote vile kuilinda. Hata kama hiyo Bradin inagoma, ila lazima nihame hapa.
Sasa utahamia wapi?
Mimi nitahamia tu popote, yaani popote pale, mradi tu niondoke hapa. Na nimekuita hapa nikwambie tu kwamba mimi nahama. Usije ukashtukia tu kwamba sipo.
Bora tu umeniambia. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga kesho nije. Maana uko kwangu yani kila siku naibuka jipya.
Wewe pole tu, maana kwa huyo Pato wako, mimi hata pia nisingeweza kuishi naye.
Ndio hivyo nishamzoea tena.
Kamila.
Kamila. Kamila. Huyo mwanamke anakuwa pasua kichwa sasa. Uzururaji. Naona umetoka kuzurura.
Pato, mimi nilienda kwa rafiki yangu, alinipigia simu ana matatizo, na pia nimeshindwa kukuaga maana ulikuwa umelala, nikaona hamna haja ya kukusumbua.
Unajua wewe unanishangaza sana eh? Yaani umepata wapi ujasiri wa kwenda kutatua changamoto za mwenzako na wakati wewe una changamoto yako hapa umeshindwa kuitatua na ni muda mrefu sasa? Unajua ni bora ungelikuwa haubebi mimba lakini ukawa na akili timamu. Ila cha ajabu wewe umekosa vyote. Unakwaza sana wewe.
Sorry.
Sikiliza. Razi za mwanamke ziko kwenye nyayo za mume wake. Unapotoka bila kuaga, ni dhahiri mbingu na ardhi zote zinatikisika. Kuna wakati mnaona kama vile ni system tu tuliweka sisi wanaume ya kujipa madaraka na vyeo kama hivi. Hii ni system ambayo ipo mpaka kwenye vitabu. Kamila, usipobadilisha utaratibu wako utaniona mbaya sana, utanichukia sana. Ishi kama mke wa mtu, weka heshima kwa mume wako, alafu fata kile ambacho mume wako anakitaka. Utakuwa mwanamke bora sana.
Pato, na hiyo ndo sababu iliyonifanya nisikuamshe. Yaani unapenda sana maneno.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi.
Hi babe. Umeshindaje mke wangu? Babe, naongea na wewe au bado umeninunia? Ha? Hey. Sinaongea na wewe lakini. Aya, kama hutaki kuongea na mimi.
Mkuki Nichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi na fosi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, unauma, unauma. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi.
Mke wangu. Babe, hata kama nimekataa kuhama, lakini huo ukimya wako nadhani unasaidia nini? Eh? Au nadhani ndo suluhisho? Nimeshakwambia zaidi ya mara moja, ukinuna hivyo unakosea, sio nzuri kwa afya yako na mtoto. Lakini bado still hauelewi.
Brayden, unataka nikujibu nini? Wakati kila ninachokuambia hutaki kunisikiliza kabisa.
Sio kwamba sitaki kukusikiliza mke wangu, lakini hili swala ni ligumu sana, alafu umelileta kwa haraka. Unajua mke wangu, kuhama inahitaji muda, lakini mke wangu, na hiyo hali yako mimi nakuonea huruma. Hatuwezi kufanya movement ukiwa na hali kama hiyo. Ni kwa usalama wako wewe na mtoto pia, na kujali wewe na mwanangu, na nafanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Babe, kama ni kweli unajali kuhusu mimi na mtoto, naomba tuhame hapa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto.
Okay, sawa, nitalifanyia kazi.
Kweli babe?
Yeah, I promise.
Njoo mwambie na mtoto wako kama kweli umekubali tuhame hapa. Alafu pia alikuwa amekumisi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu.
Mwanangu wewe, najua ulimisi kusikia sauti ya baba. I'm here. I'm sorry niliwakwaza wewe na mama. Nimekubali mwanangu, tunahama hapa. Sawa? Basi usikasirike ili mama pia asikasirike. Si mnajua ninavyowapenda. Nakupenda mwanangu, na nimekusikiliza na nimewasikiliza wewe na mama. Tunahama. Hapo vipi?
Mkisi sana na mtoto alikuwa amekumisi.
Kumbe mtoto alikuwa amenimisi afu nasema.
Alikuwa amekasirika kweli.
Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda kuliko unavyofikiri. Ndio maana nafanya kila kitu kwa sababu yako. You're my everything. Nakupenda wewe na mwanangu. Kwenye maisha yangu nimekupa kipaumbele sana. Promise, nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Uwepo wako kwenye maisha yangu ndio kila kitu. Babe, I love you.
I love you too.
And kiss. So babe, twende basi nikamwongezea mtoto vinyamanyama.